JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Right. Inakuwaje ndugu mpenzi mtazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe kama kawa bana, kama unavyoona kwenye glass screen yako nipo na vijana wa Vibration. Mara mwisho kupanda hapa vijana ilikuwepo ni Septemba mwaka 2025, lakini kwa siku ya leo tumeona tuwe nao kama hivi. Lakini kuna kitu ambacho kipo trending sana mtaani, ambapo kipo tukiangalia hata kwenye baadhi ya media ama nini, tukiangalia hata wanaotembelea huko online, kuna mambo wanayaona sasa hivi hapa kuhusiana na Vibration kupostiwa kwenye Instagram page yake Baba Levo. Sio kitu rahisi sana kuachia hii kazi ambapo ameachia hapa ya Supu. Ni kazi ambapo labda sasa hivi hapa inakuja kwa ukubwa zaidi ama kuwapa mafanikio mpaka wamepostiwa na Baba Levo. Kama ndo the first time umekatiza hapa, gusa kifo chote ambacho kimeandikwa neno subscribe, tukumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Kwenye mic hapa ni Kudra naongea. Inakuwaje kaka?
Sana.
Poa.
Kama
Vipi Siaga?
Shoba.
Vipi Shoba?
Fresh.
Nyama.
Ududu.
Siku leo inaanzaje kwanza?
Anamshukuru Mungu tu, sipo nani, ipo salama.
Siaga, kazi kwanza zinaendeleaje?
Tunashukuru Mungu, vitu vinaenda
Naona mambo ya supu huko mtaani.
Ya kawaida mzee.
Lakini unaonaje kwanza hii kazi kwanza, tungetaka kujua kwanza mapangilio ya kuandaa kazi ili kuweje mpaka ikaja kufika kwenye mafanikio tunaona siku ya leo.
Sema tu kikubwa ni tunamshukuru Mungu, vitu vinaenda mdogo mdogo, so tunafanya kazi, kazi zinaenda mdogo mdogo. Kwa hiyo ni kitu yani shukrani sana kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, vitu kama hivyo.
Lakini hakuna kitu ambacho kimeshangaza watu kama ladha kwanza imebadilika hapa ndani. Tumezoea kwenye style fulani, lakini hapa kuna style fulani ambapo umedondoka nayo, imekuweje kwanza?
Sisi ngoma zetu zote zipo tofauti. Hazilingani. Maana ukisikia Sielewi tofauti na TikTok, tofauti na Ilevo, Supu vile vile tofauti. Hata ambayo itafuata hapo ilikuwa tofauti vile vile. Yeah.
Sasa hiki ni kitu gani ambacho kinawafanya mpaka mnakuwa mnabadilika badilika kwenye baadhi ya kazi zenu?
Yeah, unajua mziki ni biashara, kwa tunaangalia namna gani tunataka tuteke soko nani sehemu zote nani sehemu mbalimbali. Kwa soko ya mziki wa hivi, soko ya mziki wa hivi. Kwa mziki ni biashara bro. Yeah.
Lakini kuna watu ambapo labda pengine waga wanategemea kuwapata katika ladha fulani hivi kama ile Afrobeat pale mlikuwa mnaua, lakini sasa hivi hapa ni kama South fulani hivi.
Nafikiri Afrobeat ya waendelee tu kutusubiri kwa maana tunaendelea kufanya na kufanya na tutafanya zaidi. Hiyo hatutachoka.
Lakini ujio wa Supu mnaonaje kwanza?
Ya Supu nashukuru Mungu, Supu ipo vizuri na nafikiri mafanikio yake itatokea hapo mbeleni kwa maana naiona sasa hivi. Yeah.
Lakini kabla ya Supu hapa kulikuwepo kazi ambazo mlizi drop. Hazikuja kama gesi hapa ambapo mmeachia, imekuja kwa kasi zaidi. Labda pengine kuna mambo fulani ambapo yalikuwa yameingia katika hizi kazi ambazo mliziachia hapa nyuma.
Ya, najua mambo yalikuwa ni mengi. Nafikiri ngoma ya mwisho ilikuwa ni Visualizer ya Drum of Satan ya Mustafa. Kwa mambo yalikuwa mengi, tukaona tuachie ngoma ya Supu kwa sababu muda ulikuwa ushaenda.
Ya, kuna ilifika stage watu walikuwa wanasema kwamba vijana wa Vibration walikuja juu, lakini sasa hivi kuna ile kwamba wanashuka, yani mnaenda down. Lakini sasa hivi hapa mmeachia Supu, tunaona tena speed imekuja ile ile. Labda pengine tungetaka kujua ilikuwa ni issue ya management ama tu labda pengine ile support kwa mafans ilikuwa haipo sana kama hapo awali.
Ya, unajua tulikuwa tunaandaa kitu fulani ambacho tukiachia kiko tofauti, kwa maana watu wametuzoea tuzoea nini, wamezoea nini, miondoko fulani, lakini tukaona tubadilishe. Ya, tubadilike kabisa moja kwa moja.
Sio. Lakini nikirudi kwako Siaga, issue ya kupostia kazi yenu kuachiwa na naye Baba Levo kwenye Instagram page yake, unaonaje kwanza?
Sema ni kitu kikubwa sana sana, maana sio kitu rahisi mzee wangu.
Kabisa.
Yule hapa ni mheshimiwa mbunge Baba Levo. Kwa hiyo sio kitu rahisi sana, ni kitu kigumu sana kufanya vile. Ya, sema tu ni shukrani sana.
Unapofuatilia background ya Baba Levo unajifunza kitu gani? Maana ni mtu ambapo ameanza zero mpaka sasa hivi ni hero.
Niseme mheshimiwa mbunge Baba Levo ametuposti pale, sema tuposti kwa sababu kuna kitu tulifanya. Hawezi kuposti kwa sababu yaani sijui kwamba ameingia kwenye channel ya Vibration fanya hivi na akaposti, hapana. Kuna kitu kimesababisha mpaka akatuposti, yeah.
Alichokiona labda pale ni talent yenu mnavyofanya kazi, tuseme kwamba verse ambazo mliimba pale na hata tukiangalia beat lenyewe ni miondoko ya kisasa.
Nafikiri kwenye posti yenyewe hajaposti kuhusu kazi, sijui nyimbo, sijui eti anasema wadogo wameua verse, hapana. Ameposti kufuatana na nani, kuna clip, kuna cover. Nafikiri ushaiona kuna cover ameposti. Hajasema kuhusu nyimbo wala nini, ameposti cover, wadogo zangu tumeshukuru sana. Sema kuna vitu vinasababisha mpaka aseme tumeshukuru.
Vipi hivyo tungetaka tuvijue.
Yeah, right. Je, nafikiri pale kuna pigo inafanyika Kigoma, kuna shule, sema kuna madawati ambayo ilikuwa inakosekana.
Kwa kuna watu wakajitokeza kutoa msaada. Nafikiri wakina Diamond ametoa, kina Jux, wakina Chui, Chino, Mario. Ila sisi wa huku pia kambini Nyarugusu tujipiga piga sana vibration, so wote vibration tu. Tujipiga piga, ongea na watu mbalimbali nini, tufanye kitu kama msaada. Tukachangiza kidogo kumsupport mheshimiwa mbunge Baba Levo. Kwa hiyo tukamsupport pale kidogo dawati nini. Yeah.
Au sio? Nyama sana.
Asante.
Lakini tungetaka tugusie kwenye swala zima kwanza la kazi zenu ambazo mmeziandaa hadi ikafika stage kwamba Baba Levo akawa ameweka kwenye Instagram page yake pale. Labda pengine kuna watu wanazungumza kwamba kuna hongo fulani ambazo mmezitumia mpaka Baba Levo akawa ameitagi pale kwenye kuiposti kwenye Instagram page yake.
Unajua Baba Levo mpaka achukue ile picha aposti. Unajua sisi ni wasanii. Hawezi kuposti ile picha afu akose kuweka kitu wakati sisi ni wasanii. Lazima aweke na nyimbo ambayo ni ya kwetu, kwa maana tunaimba. Chanzo kitu eh? Kwa hiyo akaamua kuchukua nyimbo ambayo maybe ilimfurahisha, ilikuwa ni Supu, akatia Supu pale, akaposti. Akuchukua, kwani asichukue nani ya level, kwani asichukue niko? Labda maybe kuna ngoma ambayo alikubali akachukua Supu, akaweka na cover kwa, akaupload. Yeah.
Unahisi kwamba ile swala ambalo Baba Levo kalifanya linaweza likapushi kazi yenu ama tu tuseme kwamba itajipushi yenyewe kama gesi mlivyokuwa mmetarajia kuhusiana na gesi Baba Levo ambavyo ameiweka kwenye Instagram page yake?
Yeah, naamini hivyo kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, ni mtu mzito, ule mheshimiwa kwa lazima watu ambao wanamfuatilia lazima watafuatilia hao wakina nani hao ambao wamepostiwa. Kwa wataingia kwenye page yetu wanatusaka pale. Kwa naamini tukiposti video itaenda.
Kabisa.
Yeah.
Natumaini kwa sasa hivi kazi zenu zinasikika Afrika, hata nje ya mipaka ya Afrika, au sio? Katika kazi ambazo mtakwenda kuzifanya ama mnazozifanya ama mnaandaa kuzifanya, tutakwenda kupata labda pengine kwa sasa hivi, maana tumezoea kuna hizi lugha za hapa kwetu ambazo zinasikika ni hapa kwetu, maana hapa kwetu lugha asili Kibembe, tukipiga sana Kiswahili, tukiweka sana ni Kiingereza. Tutakwenda kupata labda pengine kwenye kazi zenu ambazo mmeimba Kiingereza, ili mradi wale ambapo wapo nje na Afrika ama hawasikii Kibembe, Kiswahili wanufaike na nyimbo zenu, wawe wanazielewa.
Sisi vibration cha kwanza sisi yoga tuzingatie, yoga hatusimamii kwa lugha moja. Maana yoga tuna mix sana Kiswahili, ila tujua kuimba Kibembe na hizi. Sema kuna verse ni yani nasa kidogo sana, sio kama niliimba sana. Ile dawa nafikiri dawa pale ya. Sema sisi kawaida kwa ni Kiswahili, English, maybe ikitokea tunafanya verse ni kama ile Kibembe mzee wangu.
Ni ile pale no eta vile wanje.
Ila kikawaida kwa ni Kiswahili, English. Ukisikia Supu yogo mix nini? Kwa hiyo usije kuona tunaimba hata Kizulu mzee wangu, South Africa. Kwa hiyo ni hivyo, sema kikubwa ni akili.
Au sio? Lakini mtu anapokuwa anaandaa nyimbo zake waga na tag maeneo fulani, nataka huu wimbo ufike maeneo fulani, labda pengine waga mna tag labda zisikike hapo ama mnaangalia hata nje.
Ya, hiyo ni kawaida kabisa. Kuna ngoma ambayo ukifanya hivi unatagi watoto tu. Utagi hata wazee, unatagi tu watoto miaka 10, sijui 10 na tuweke 10 na ngapi? Au 15 kushusha. Unatagi hao, hujatagi wakubwa mzee wangu. Kwa hiyo unafanya ngoma zile ambazo si ya dundo. Dundo yani watoto wana enjoy.
Sikia hivyo na
Ya, kwa hapo unakuwa unatagi, hata unaweza katagi hata nchi, unatagi Niger, unaimba tu style kama zao. Unatagi kwa kitu kama hicho. Unatagi USA, unaimba kama Kiingereza sana hivi. Kwa hiyo unatagi mzee wangu. Unatagi nani Tanzania, imba style kama za sielewi. Tunatagi Tanzania. Ndio maana kazi ilienda Tanzania yani sana ile kazi.
sasa tukiangalia vibration, hatupo sana kwenye fujo, hatupo sana kwenye slow, hatupo sana tuseme kwamba na hatujawahi kusikia kazi yenu Asingeli, au sio? Labda pengine inakuwaje, mbona mnakuwa mkibadilika badilika sana?
Ndio nimesema sio tunatagi kazi. Maybe hiyo singeli inaweza ikaja mbeleni kufuatana na kutagi. Unaona? Naweza kumtagi D Voice jini afu nikafanya singeli. Huwezi kumtagi D Voice afu ukafanya amapiano. Tagi na singeli. Pita miondoko yake jamaa sasa atafanya remix hapa. Wadogo ameua. Kamtagi mzee wangu.
Tushagaona watu wengi hapa kwetu waga wanapostiwa sana na mastaa wakubwa. Wapo wengi ambapo washafanywa vitu kama na hivi ambavyo nyinyi mmefanywa kwa siku ya leo. Labda nyinyi kwa gisi ambavyo siku ya leo kimetokea hiki vibration, tutakwenda kuona mtakuwa kwa hali gani? Ni ile kusema kwamba kujinadi kwa wenzenu, unaona sasa kitu tunachokifanya kinasikika huko, kuatia kama vile kuona watu wengine hawana chochote wanachokifanya.
Sisi hatuwezi kujinadi vitu kama hivyo. Maana si bado tupo underground. Tunajitafuta sana. Tupo level, yani kama kuna level namba 1 hadi namba 10. Si tupo 3 au 2. Tupo 3 au 2. So bado tupo chini sana. Sisi kujinadi mzee wangu.
Nikiangalia akaunti ambapo Baba Levo katumia kuposti kazi yenu ni akaunti kubwa sana. Labda kuna baadhi ya comment ambazo mnakutana nazo pale ambapo zimeachiwa na mastaa wakubwa.
Ya, mimi sijafuatilia comment, ila nimeona post, ila comment basi sijafuatilia.
Bado hujafuatilia Au sio?
Bado.
Nyama sana. Lakini sasa tungependa kujua kitu kingine. Leo Supu ipo mtaani na watu wanaruka nayo, bado tu ni audio. Je, video na yenyewe itakuweje? Maana audio ikiwa kali tunatamani hata kuona video na yenyewe kali, ili mradi watu wanufaike na kitu ambacho Vibration wanakifanya.
Ya, nafikiri sisi kizuri sisi hatujui kuzingua kwenye video. Video yote ikija tunauaga tu. Kwa nafikiri video ya Supu itakuja tu soon na itakuwa video kubwa.
Maana naongea hivi nikiangalia mwaka jana hapa video bora kabisa ilikuwepo ni I Level Remix na ndio imechukua tunzo. Tukiangalia kwa mwaka huu hapa ndio tumeanza mwaka mwingine, tumeingia kwenye ile tuseme zile haso za kupambana ili mradi tuangalie mwisho wa mwaka kwa labda tutaondoka na chuma. Au sio? Umesema kwamba nyinyi waga mkae kinyonge, au sio? Tungetaka ni vitu vipi ambavyo waga mnazingatia sana kwenye upande wa kuandaa video, waga mnazingatia director ambapo anafanya vizuri kwenye wakati huu ambapo ipo vizuri sana, ama kuna vitu vingine waga mnaviandaa nyinyi kama nyinyi?
Kwanza ni ubunifu wa kwetu, kwanza waga sisi ni wabunifu sana. Like teki zetu ukiziona tu na wengine tofauti. Like tuseme kwenye muonekano wa kisanii kwenye kamera ni tofauti. Kwa waga tupo tofauti sana.
Kwa jinsi ambavyo mnavyofanyaga vitu ambavyo hatutegemei kwamba watagusa hapa watagusa hapa. Je, promotion zenu na zenyewe waga zinakuwa ni za kitofauti tofauti na wengine ama vipi?
Ya, lazima tufanye kitu tofauti kwa sababu tagi zetu sio za hapa. Tagi zetu ni za mbele huko. Kwa vitu vyetu vyote na tunafanya tagi ni za mbele, video ni za mbele.
Lakini mara mwisho nilisikia kwamba mnasema nyinyi hampo kwenye Bembe to the World. Inakuwaje hapo? Kwa nini msikuwe hapo katika kutambulisha lugha yetu ama kutambulisha kabila letu?
Tupo kwenye Bembe to the World. Ukisikia sio kwa tunatumia kauli yetu vibration to the world. Sio Bembe to the world. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Vibration to the world, Bembe to the world. Yaani tuna uhalisia ambao uko wazi mzee wangu. Vibration to the world tunafanya muziki ambao ukisikia Bembe to the world unajua jamaa anafanya muziki wa kibembe.
Kabisa.
Yaani uhalisia wake kabisa. Maybe hata anaanza kufanya piano tofauti sijui sauza, lakini uhalisia wake ni Bembe to the world. Kwa hiyo sisi tunafanya vibration to the world. Ni muziki ambao ni wa kwetu. Vibration to the world, yeah.
Lakini nikisikiliza nyimbo za Vibration ni nyimbo ambazo labda pengine sio zile za kutaka kutafuta kiki kwa mtu fulani. Ni nyinyi mnaimba kivyenu tu, na hata tukiangalia collaboration zenu mnazozipata sijawahi kusikia zile kauli labda pengine umeimba hivi kwa sababu ya mtu fulani. Inakuweje? Labda pengine uko mbele utakuja kuona vitu kama ambavyo hatuvioni katika ngoma zenu kuviona tena.
Yeah, ndio nimesema vibration to the world. Sasa tufanye muziki kisa tu kukomoa mtu, hapana. Tufanye muziki ni biashara, ni kazi mzee wangu. So hata tofauti na nyimbo, kuna kiki ambazo zimezoeleka hapa kwetu, tunasikia yani naomba kidogo namtukana mtu msanii mwenzako, jamaa fai sijui. Bado kwenye interview namchana mtu. Kwa hiyo hata hizo pigo sisi hatunaga mzee wangu. Sijui unatolea vizuri, so hatunaga pigo kama hizo. Kwa hata kwenye interview hatunaga, kwenye nyimbo sijui ni mchane mtu ni mchana. Hamna. Wewe utanichana huko utanigaa kivyako, lakini mimi siwezi kuchana vitu kama hivyo. Mimi nafanya kazi mzee wangu, hii ni kazi.
Lakini kila kazi tunapowaona tunaona Siaga, hata ikiwa collaboration tunamuona Siaga, tunamuona Shoba. Vipi tutakuja kuona hapa labda siku zingine, siku zijazo hapa mbele tutakuja kuona kazi ambazo Siaga anafanya peke yake ama Shoba anafanya peke yake?
Ya, hizo kazi zipo. Vibration tuna kazi ambazo mimi nafanya kivyangu, ipo ndani. Shoba kuna kazi iko nazo ndani, sema tu ni za kwetu za Vibration. Ndio maana nimesema hapa ni label mzee wangu, ni Vibration label. Maybe yani kama la WCB Chino, yani eti Chino. Divorce anafanya kazi kivyake, lakini ipo kwenye label. So ikitokea anafanya nani eti Vibration anafanya ni WCB nzima wanafanya kitu kinaenda so.
Lakini kuna siku niliwahi kukuvutia waya nikakuomba swala la interview, ukaniambia kwamba sasa hivi nipo peke yangu, sipo pamoja na Shoba, mpaka Shoba yawepo. Hata swala la interview natakiwa mwe pamoja.
Yeah, right now inatakiwa hivyo.
Bana unyama sana, nahisi kwamba umenufaika na kitu ambacho tumekiongea hapa kwenye mic hapa. Ni Kudro naongea. Kama unavyoona nilikuwepo na vijana wa Vibration kwenye exclusive interview za kila siku. Kama hujawa mwanafamilia wetu, gusa kipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.